Na makachero wanaochunguza kifo cha Daktari Laban Lang'at aliyeuawa na mwili wake kutupwa nje ya hospitali ya rufaa ya Nakuru. Kama anavyotuarifu Ian Keitani, haya yanajiri huku wahudumu wa afya kaunti ya Nakuru wakifanya maandamano hii leo kuishinikiza idara ya ujasusi kuhakikisha kuwa waliotekeleza mauaji hayo wanatiwa mbaroni.
Majonzi, kilio na uchungu nyoyoni, wakiimba nyimbo za tanzia kumwomboleza Daktari Laban Lang'at aliyekuwa taa la tumaini ya kuzika uchochole katika familia yao kabla ya maisha yake kukatizwa katika njia tatanishi. Lang'at anaripotiwa kuuawa na mwili wake kutupwa nje ya hospitali ya rufaa ya Nakuru, mwili wake ukigunduliwa majira ya asubuhi siku ya Jumamosi, uchunguzi ukibaini kuwa Lang'at aliuawa kwa njia ya kunyongwa. Wahudumu hao wa afya wakiongozwa na katibu wa muungano wa madaktari eneo la kusini mwa bonde la Ufa Stephen Omondi wamezitaka idara husika kuhakikisha uchunguzi kabambe unafanyika kuhusiana na kifo chake Lang'at.
Niambia kuwa waliotenda kitendo hicho hawakuonekana, kwa sababu hapa ni wazi sana. Na huwezi niambia kuanzia Jumamosi jana leo hakuna mtu hata mmoja ambaye tumeambiwa amewekwa katika kitabu ya kuwa alikuwa katika hii kitendo. Haya, nimeambiwa kuwa ni private firm ya security ndiyo inafanya hapa. Kwa hivyo hakuna kitu itafanyika, madaktari hawatarudi hapa kufanya kazi kama hiyo security firm bado inaendelea kufanya kazi.
Aidha, Omondi amesisitiza kuwa iwapo hakuna atakayekuwa ametiwa mbaroni kufikia kesho, basi wahudumu hao wa afya watasusia kazi, huku akimsuta vikali gavana wa Nakuru Susan Kihika kuhusiana na mauaji hayo.
Kama baada ya masaa 24 kama hakutakuwa na watu ambao watakuwa wameshikwa kwa sababu ya hii jambo, hatutakuwa na any other option bali tutasimamisha kazi yetu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa tunahudumia watu, tunahudumia wagonjwa na ilhali sisi wenyewe security yetu iko compromised. Kuanzia Jumamosi mpaka leo hatujaona gavana wa hii county amekuja ama watu wenye wako kwa ofisi yake wamekuja wakasema kuwa hii ndio ilifanyika, ilhali tunaona tu makaratasi zimeandikwa.
Kulingana na Charles Kamau, afisa kutoka idara ya ujasusi eneo bunge la Nakuru Magharibi, uchunguzi unaendelea, tayari watu takriban 10 wakiandikisha taarifa kuhusiana na kifo cha Lang'at.
We are yet to know exactly what happened that he passed on. But so far, we have recorded statements of about 10 witnesses who were with him, and some of them who are not with him but were calling him, maybe communicating with him. And we are yet to establish what caused his death.
Our security iko compromised. That one is for sure. And that's why sisi wenyewe tumeogopa hata kuja kufanya kazi, especially hizo call za usiku tumeogopa kwa sababu inaweza kuwa mtu yeyote anakuja hapa alafu pia auliwe.
Lang'at alifuzu mnamo Februari mwaka 2023 kutoka chuo kikuu cha Egerton na amekuwa akihudumu katika hospitali hiyo kuanzia mwezi Agosti mwaka jana, wahudumu wa afya wakisisitiza kuwa sharti haki itendeke. Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, ni kifo.